Ndiyo tumeweza kumtembelea mtabiri mkuu tena kwa mara nyingine, kwa sababu alituahidi Watanzania wote na aliwaahidi pia sisi waandishi wa habari kwamba tuweze kuja, atakuwa anakuja kutoa ufumbuzi kati ya Simba na Yanga na zile namba alizokuwa alizisema kwa maneno. Sasa anakuja kuzisema kwa vitendo, ina maana kwa maandishi. Tunamkaribisha mtabiri mkuu anapoingia, naomba makofi vingi. Asante. Basi huyo ndio mtabiri mkuu Afrika ameweza kuingia aweze kutujuza yale yanayohitajika juu ya namba kati ya Simba na Yanga. Nani atakuwa kinara? Karibu mtabiri mkuu.
Haya, asanteni sana na karibuni tena katika vipindi vyetu kama nilivyoahidi pale, au sio bwana? Kama nilivyoahidi nikasema tutakuja tutachora, au sio? Ili tuone katika michoro sasa, sawa eh? Maana yale yalikuwa ni maneno, au sio bwana? Sasa tunakwenda kuchora. Sasa mechi iliyoko mbele ni Yanga na Simba, au sio bwana?
Ndio.
Yanga na Simba, si ndio?
Ndio.
Sasa tuangalie nani ana nguvu ya kushinda, eh? Nani ana nguvu ya kushinda katika mchezo huo? Nani anapata nguvu zaidi ya kushinda kuliko mwingine? Sasa tuangalie hapo. Mechi imesemwa inachezwa tarehe 25, si ndio bwana?
Ndio.
Tarehe 20, au sio bwana?
Ndio.
Tarehe 25, au sio bwana?
Naam.
Hii hapa hii. Huyu ndio jaji wetu, au sio bwana? Ndio jaji wa mchezo wetu, au sio bwana?
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio mchezo unachezwa tarehe 25. Kama nilivyokuambieni, tarehe ya mchezo ndio ina nguvu ya kujua nani anashinda, nani hashindi, nani anapata, nani hapati. Sasa tunashusha herufi kama nilivyokuambieni siku zote, tunateremsha hii Y Yanga, au sio bwana?
Sawa.
Yanga Y, au sio bwana?
Ndio.
Y 25. Sawa bwana? Yaani naamaanisha nini? Ukihesabu A B C D E F G H I J K mpaka Y, utakuta Y ni herufi ya 25. Si ndio jamani?
Ndio. Ndio, ndio.
Tunakuja hapa tunateremsha Simba S hii, au sio bana?
Ndio.
S hii hapa, au sio bana? S tumesema ni ngapi? 19. Si ndio bana?
Ndio.
Naona maneno sasa eh? Unaona maneno hapo? Y Yanga 25, Simba S 19. Sawa bwana? Kwa hiyo tunaangalia anaofanana na tarehe ya mchezo ndio anapata. Anaofanana na tarehe ya mchezo anafanyaje?
Anapata.
Anapata. Sasa unaona Y Yanga, umeona Y 25 na tarehe ngapi?
Ndio. 25.
25. Amepata huyu. Sawa bwana?
Ndio.
Amepata kwa sababu Simba S 19 kakosa yeye, hafanani na tarehe ya mchezo. Tunaelewa jamani?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Yanga ndio anashinda mechi.
Ndio.
Sijui tunaelewa vizuri?
Ndio.
Yanga ndio ana nguvu ya nini? Ya kushinda mechi.
Ya kushinda mechi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kashapata namba hapa. Namba hapa inafanana na yeye. Kwa hiyo kapata. Sawa jamani?
Ndio.
Simba ni 19. Yanga ni 25. Simba 19 kakosa namba. Sawa bana? Na ndio maana nikakwambia hata ile mechi ya kipindi kile, au sio bana?
Sawa. Ndio.
Simba kwa sababu anacheza tarehe 25 atakiwa aungane na Yanga ndio anapata. Unaona vizuri bana? Kwa hiyo hapa tayari Yanga kapata.
Ndio, ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Yanga kafanyaje? Yanga kapata, Simba kakosa namba, Yanga mwenzake kapata namba.
Kapata.
Yanga ndio ana nguvu ya kushinda. Umeona vizuri bana?
Ndio, ndio.
Lakini Yanga mwenyewe anashinda, au sio bana?
Sawa.
Yanga anashinda, lakini ni lazima naye afuate hii 25 yake inataka nini? Au sio bana?
Ndio, ndio.
Ukifuata hii 25 inataka nini? Unapata. Unaona vizuri bana?
Ndio, ndio.
Sharti ufuate masharti ya hii 25. Kwa hiyo kama ninavyokuambia hapo, Yanga ndio ana nguvu ya kushinda kuliko Simba. Swali liko wapi? Mwenye swali anaweza kuhoji.
Ndio ndugu mtabiri, mimi naitwa Bwana Hasani na swali langu nilitaka kujua katika mahesabu ambayo tulikuwa yanafanyika wakati ule, kwa nini imekuwa ni rahisi sana kujua kwa nini Simba hapati ushindi na kwa nini imekuwa rahisi sana kujua ni kwa nini Yanga anapata ushindi?
Ndiyo bwana. Ndiyo. Ndiyo. Sasa hii imekuwa ni rahisi kwa sababu gani bwana? Nani mwesema bwana Hasani?
Bwana Hasani, ndio.
Hii imekuwa ni rahisi kwa sababu gani unajua? Kwa sababu namba imekuja moja kwa moja, haina kugawa, haina kufanyaje hiyo.
Ndio.
Sawa bwana?
Sawa.
Hii haina kugawa, haina kufanyaje. Ingekuwa labda hii sio 25, tungetafuta sasa hapa nani ana nguvu, au sio bwana?
Ndio.
Ingekuwa hii sio 25, Simba hapa angekuwa na nguvu kwa sababu gani? Ukiigawa hii, au sio bwana? Ukiigawa hii 19 kwa 12 unapata inabaki 7.
Sawa.
Na ukiunga hii 2 na 5 unapata ngapi?
Unapata 7.
7 nayo. Hapa Simba angeshinda, lakini ili ashinde atakiwa aungane na nani?
Ndio.
Aungane na Yanga.
Na Yanga.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Lakini hapa imekuwa ni rahisi kwa sababu hivi 25 Yanga mwenyewe ni 25 na umeona tarehe 25 hii. Huyu kapata moja kwa moja, hana kuungana na mtu. Tunaona vizuri bwana? Ndio maana umeona hesabu za leo ni rahisi kwa sababu zimejionyesha moja kwa moja. Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ana nguvu ya kushinda kuliko Simba.
Unaona vizuri bwana?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yanga ana nguvu isipokuwa sasa kama nilivyokuambia Yanga kuna vitu fulani anatakiwa avifanye ili afanane na hii 25. Hii 25 ina vitu vyake. Watakuwa unavifanya hivyo vitu unafanikiwa bila shida. Kwa sababu tayari nini umeshapata namba. Simba hapa ana uwezo wa kushinda lakini ni ngumu kwake. Yanga ni rahisi kwa sababu kapata namba. Swali liko wapi?
Hapo swali hicho kitu ambacho anatakiwa kifanye Yanga. Je, sisi kama washabiki wa mpira na wengine ni wadau wa soka tunaweza kufahamu ni jambo gani ambalo Yanga wanatakiwa walifanye ili kuimarisha ushindi wao dhidi ya Simba Sports Club, kuitengeneza hiyo namba yao wafanikishe katika huo ushindi wao.
Sasa iko hivi, siwezi kuwa wazi kila kitu kwa sababu hapa tuko katika michoro, au sio bana?
Sawa.
Siwezi kuwa wazi kila kitu, lakini elimu yetu hii inatuambia, umeona hii y hii inataka yai. Sawa bana?
Sawa sawa.
Inataka na hii 25 yenyewe hii ni nyekundu. Kuna kitu fulani hivi. Siwezi kuwa wazi kila kitu, umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini kuna vitu Yanga anatakiwa kufanya anafanikiwa. Na hivyo vitu hata akifanya Simba ana uwezo wa kufanikiwa, lakini Yanga ndo ana nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepata namba. Sijui tunaona vizuri bana? Swali liko wapi?
Asante, mimi naitwa Saidi Jumanne.
Bwana Saidi Jumanne nakusikiliza.
Ehe, ndugu mtabiri mkuu, nilikuwa ni mtu mwenye kufuatilia na pia ni mtu ninaokufuatilia katika hususan kwenye michezo. Nimefuatilia toka unaanza kipindi cha Simba we mpaka hatimaye imefika leo, na hata leo katika uandishi wako nimesema niweze kuhudhuria, niweze kujua zaidi.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Swali langu linakuja hivi. Umesema hapo imebeni sana kwenye Yanga kulingana na namba yao siku ya mchezo na namba yao.
Ndio.
Umenielewa? Sasa unaweza kusababisha hao Yanga wakabweteka kukuona sisi tuwashinda, sisi tuna namba ya kushinda. Akiwa umeshawafumbulia kwamba kuna vitu nao pia atakuwa wafanye kwenye hiyo namba ili waweze kufanikiwa. Haya, tunarudi kwenye hususan kwa Simba.
Ndio bwana.
Simba wamekata hapo, wamekata tamaa kulingana na namba yao iko chini sana kwenye 25, pana namba nyingi imepungua hapo.
Ndio.
Pana karibu 6 hapo.
Ndio.
Ifike 25 ni namba nyingi sana katika namba kama unavyoendelea kutabiri mkuu.
Ndio.
Lakini sasa nao wafanye nini? Kwa sababu hapo watu wote, na ndio maana imefikia kumekuwa kuna hadi kuna mizozo kwamba hatutacheza kulingana na hizo namba.
Sasa ilivyo iko hivi bwana nani? Hivyo Simba hapa hii 25. Umeelewa vizuri bwana? Simba hapa ni kama kipindi kile nilivyokuambieni. Simba anacheza na nani wale Waarabu wa RS Berkane. Au sio bwana? Na Simba. Naye ilikuwa tarehe 25. Ile namba iliyotoka ilikuwa ni namba ya Yanga. Umeelewa vizuri bwana?
Sawa.
Simba alikuwa hawezi kushinda. Ni lazima aungane na Yanga. Unaelewa vizuri bwana? Lazima afanye. Lazima aungane na Yanga ndio anakuwa anapata. Unaelewa vizuri bwana?
Kwa sababu namba ni ya
Kwa sababu namba ni ya Yanga. Sasa cha kufanya sasa Simba hapa. Kama Simba wanataka ushindi wa hii mechi. Si ndio bwana? Ukiigawa hii 19, ukiigawa kwa 12 au sio bwana? Unapata inabaki namba 7. Umeelewa vizuri bwana? Na ukiunga hii 2 na 5 utapata pia 7.
7.
Umeelewa vizuri? Lakini sasa Simba ili apate ushindi sasa. Nisikilizeni sasa. Simba ili apate ushindi hapa, kwa sababu ukiunga hii 2 na 5 unapata 7 na hii ukigawa unapata 7. Simba mwenyewe anatakiwa agawanyike. Unaona vizuri? Nisikilizeni mimi na hata waambia mtu. Sikilizeni mimi hapa. Simba wanatakiwa wagawanyike. Wengine wawe kama watu wa Yanga. Yaani katika jukwaa la Simba wakae na watu waliovaa sare za Yanga, alafu washangilie pamoja. Anaweza kupata. Unaona vizuri bwana? Anaweza kufanyaje?
Na ndio hilo swali lilishindikana ujue mwanzo.
Nisikilize, ndio mimi ndio hapa Yanga kapata moja kwa moja. Nisikilizeni mimi. Ana hata waambia mtu. Yanga hapa kapata moja kwa moja.
Ndio.
Lakini Simba ili apate sasa, atakiwa kuungana na Yanga. Unaungana naye vipi sasa?
Ndio.
Unaungana naye vipi? Unatakiwa kwenye jukwaa mnapokaa nyie, kuwe kuna watu wa Yanga wamevaa pia sare za Yanga, mnashangilia nao pamoja. Hii inaweza ukafanikiwa ukapata.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ukiigawa kwa 12 utapata inabaki 7. Baki 7. Na hii ukiunga 2 na 5 unapata 7.
7.
Kwa hiyo Simba, kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, moja kwa moja wao Simba hawawezi kuungana na Yanga. Kama pale kwenye RS Berkane ilikuwa uungane na Yanga unapata. Sasa kwa sababu mnacheza nyinyi wenyewe kwa wenyewe, ndani ya jukwaa yenu mkikaa kule, pia kuwa kuna watu wamevaa sare za Yanga.
Japo ni Simba.
Japo ni Simba, lakini kuwa kuna watu wamevaa sare za Yanga watu kadhaa, hata watu 7 tu. Kwa sababu hii 2 na 5 ni 7. Hata watu 7 tu mnapata kwa jukwaa yenu wanavaa sare za Yanga. Alafu mnashangilia nao pamoja. Mnapata pia.
Sawa.
Lakini hapa Yanga kapata moja kwa moja. Yaani hana Yanga hapa kapata moja kwa moja. Cha kufanya cha Yanga nilikwambia ni kama hivyo tu, lakini Yanga hapa ana nguvu, lakini Simba ili apate lazima afanye hivyo.
Kwa hiyo mtabiri mkuu unaniambia Yanga yeye apate yai na maelekezo fulani atakuwa kafanikiwa. Na Simba naye aungane na Yanga, hata watu saba wavae nguo za Yanga ili waweze kutimiza hiyo namba, nao watafanikiwa, si ndivyo?
Yanga hapa kapata moja kwa moja kama ninavyokuambieni. Ya kwa sababu gani? Kwa sababu 25 na huku 25. Si umeona?
Yeah.
Hii tarehe hii, au sio bana? Tarehe, au sio bana? Tarehe, umeona bana hii? Umeona hii? Umeona hii? 25, tarehe 25. Y 25 ukihesabu A B C D Y ngapi? 25. Hapa Yanga kapata moja kwa moja. Amefanyaje?
Amepata
Amepata moja kwa moja. Isipokuwa sahihi hii 25 yenyewe hii inataka mtu kiongozi anaongoza ongoza. Anaongoza ongoza fulani. Alafu hii ni nyekundu rangi yake. Sasa Yanga hapa sidhani kama ana nyekundu. Maana hii Y ni nyekundu yenyewe. Umeona vizuri bana?
Yanga hana nyekundu.
Hana sare nyekundu, si ndio? Lakini Simba ana nini? Ana sare nyekundu. Umeona vizuri? Sasa Yanga hapa kapata, lakini kuna kitu abidi aifanyie hii Y yake hii. Ndio anafanikiwa moja kwa moja. Unaona vizuri bana?
Sawa.
Na Simba kakosa. Maana ukweli uko hivyo.
Sawa.
Simba kakosa, lakini anaweza kupata yeye mwenyewe akigawanyika. Yaani Simba wenyewe wakigawanyika, au sio bana?
Ndio.
Wakigawanyika, alafu wengine wakiwa kama watu wa Yanga.
Ndio.
Alafu wakaungana nao, pia wanaweza wakapata.
Sawa.
Wanapata nao. Kwa hiyo hapo itategemea nani atakamilisha vile vinavyohitajika. Anapata, lakini mpaka sasa hapa Yanga ana nguvu ya kushinda. Unaona vizuri jamani?
Ndio hilo sasa, huo ndio mzozo unaosababisha washabiki wa Simba pamoja na viongozi wao wameona kuna utata wa namna hiyo, baada ya kuwa Yanga wamekubali kucheza kwa sababu wao wana namba yao iliyotimia, basi Simba na wao kuona wamepungua, wanaona kama nao mchezo usije ukawabadikia na itakuwa ni kuzailika. Kwa hiyo sasa kuna sitofahamu kati ya kucheza au sio kucheza. Kama itachezwa basi ina maana watumie kama hivyo ulivyosema mtabiri.
Mimi nimekwambieni hivi, mechi inachezwa tarehe 25, si ndio bana?
Ndio.
Yanga 25, 25 umeona kapata hapo, Simba 19 yuko mbali amekosa.
Ndio.
Sawa jamani?
Ndio.
Umeona Yanga hapa ndio ana nguvu ya kufanyaje? Ya kushinda. Lakini Simba kuna vitu akifanya pia anapata. Unaona vizuri bana? Itategemea wewe mwenyewe unatakaje. Umeona vizuri? Lakini hapa nimekupani siri na nimekufungulieni. Hapa Yanga ana nguvu mpaka sasa.
Asante.
Bwana. Swali liko wapi? Mwenye swali au tunafunga mada?
Mimi nina swali.
Ndio bwana.
Kwa jina naitwa Mwandemwa.
Ndio bwana Mwandemwa.
Mtabiri mkuu wa Afrika.
Ndio.
Nimekuwa nikikufuatilia matabiri yako yote.
Ndio bwana.
Tangia mwanzo.
Ndio.
Na kila matabiri yako ambayo ulikuwa unatabiri basi ndio hivyo vilivyotokea. Lakini cha kwanza kabisa mimi na maswali yangu kadhaa.
Ndio.
Sawa?
Ndio bwana.
Lakini kutokana na muda nitauliza maswali machache maana na maswali mengi na wewe.
Haya, uliza.
Swali la kwanza kabisa mtabiri mkuu.
Ndio.
Nimeshangaa leo katika matabiri yako ya Simba na Yanga. Sawa? Cha kwanza kabisa nimeshangaa kwamba leo hii wewe umeitabiria kwamba Simba watafungwa na Yanga wakati ulikuwa ni mtu wa kuisapoti sana Simba, ulikuwa ni mtu wa kuitabiria mazuri. Sasa nashindwa kuelewa kwamba mtabiri mkuu umehamia Simba, yani matabiri yako umetabiri kutokana umehamia Simba ama ni nini? Kwa sababu ile michezo ambayo Simba walikuwa wanacheza kwa mfano ile Simba RS Berkane, Simba na nini, ulikuwa yote unatabia mazuri. Sasa leo nimestaajabu kuona leo hii umesema Simba watafungwa. Hem, tuanzie kwanza hapo.
Bwana Mwandemwa.
Ndio.
Nisikize nikwambie.
Ndio.
Mimi naangalia namba.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Mimi naangalia nini?
Namba.
Naangalia namba.
Ndio.
Mimi sio Simba wala mimi sio Yanga.
Ndio.
Mimi naangalia namba, nani ana nguvu ya kupata.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Ndio maana nikakwambieni pale. Simba Yanga, mchezo umechezwa tarehe ngapi? Tarehe 5. Au sio bwana? Tarehe 5 Yanga ana 5 hapa. Au sio bwana? Yanga anafanyaje? Yanga anashinda. Au sio bwana? Na atashinda goli ngapi? Goli 5 na imekuwa. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa mimi naangalia namba.
Ndio.
Siangalii timu iko vipi wala timu iko. Mimi matabiri yangu naangalia namba.
Ndio.
Namba hapa Yanga kishapata tayari. Kwa hiyo haina maana niseme kwamba Simba atashinda wakati naona kabisa Yanga kapata namba.
Ndio.
Ndio maana nakwambia Yanga hapa ana nguvu ya kushinda, lakini isipokuwa sasa Simba ili ashinde ndio kama hivyo nilivyokuambieni. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Lakini Yanga hapa tayari ana nguvu. Unaona vizuri bana? Hoja iko wapi?
Hoja yangu mimi bado iko pale pale. Sasa hiyo umesema kwamba ina maana Yanga Na Simba, ina maana Yanga wataifunga Simba kutokana na matabiri yako, lakini jinsi ulivyoeleza.
Ndio.
Na ina maana hakuna mabadiliko yoyote ambayo yatasababisha kwamba Simba kuifunga Yanga.
Mabadiliko wanayo wenyewe Simba.
Ndio.
Au wanayo wenyewe Yanga.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Mabadiliko wanayo wenyewe Simba au wanayo wenyewe Yanga.
Yanga.
Mimi nimekupa namba hapo.
Ndio.
Na nimetoa solution, au sio bana?
Ndio.
Nikakwambia Yanga kapata moja. Na ndio maana hata nani aliniuliza hapo bana, au sio Hasani?
Bwana Hasani.
Akasema bwana Hasani akasema hivi, mbona utabiri wa leo umekuwa ni rahisi?
Ndio.
Ni rahisi kwa sababu namba zimejieleza zenyewe.
Ndio.
Hazina haja ya mchakato.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Hazina haja ya nini?
Ya mchakato.
Hazina haja ya mchakato. Namba zimejieleza zenyewe.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mchakato wetu leo sio mrefu, sio ule wa kugawagawa wa kutafuta, sio ule.
Ndio.
Si ndio unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini nikakwambia hivi, hii 19 inagawanyika, ukigawa kwa 12 itabaki 7.
Ndio.
Ikibaki 7 na hii ukiunga 2 na 5 utapata ngapi? Utapata 7.
Ndio.
Simba ana uwezo wa kushinda kama yeye mwenyewe atagawanyika.
Ndio.
Yaani baadhi ya watu wa Simba wataekti kama ni wa Yanga.
Ndio.
Watavaa sare za Yanga, alafu watakaa nao katika jukwaa, watashangilia. Wana uwezo wa kupata.
Ndio.
Lakini Yanga kapata moja kwa moja. Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kapata Yanga kapata moja kwa moja yani.
moja kwa moja. Ndio.
Yaani Yanga vya kufanya ni vichache kuliko Simba mwenyewe.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo nakwambia ni hapa, Yanga ana nguvu ya kushinda hii mechi.
Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Yanga ana nini?
Ana nguvu ya kushinda
Na wewe mwenyewe shahidi umeona hapo, au sio bana?
Ndio.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Si umeona hapa eh? Au sio bana? Wewe mwenyewe ni shahidi umeona hapo, au sio?
Ndio.
Si umeona kwamba hii mshale wake uko hivi. Umeona 25 25. Huku hamna kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo bana Yanga hapa ana nguvu. Umeelewa bwana?
Sawa sawa.
Yanga ya nini? Ana nguvu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Simba ana nguvu ya kushinda wakati najua kabisa namba amepata Yanga. Sasa mimi nitakuwa naeleweka, lakini hapa Yanga ana nguvu. Na nikisema hivyo sio kama Simba hawezi kushinda. Sema nafasi yake ni ndogo.
Ndio.
Umeelewa? Yaani Simba ana nafasi ndogo ya kushinda kuliko Yanga. Kwa sababu Yanga kishapata hapa. Umeelewa bwana Mwademo?
Ndio.
Swali liko wapi? Hakuna swali.
Hakuna swali.
Hakuna swali.
Ndio.
Kuna mwana swali?
Nafikiri kutakuwa kuna swali.
Asante, hakuna swali, lakini tunashukuru mtabibu mkuu kwa kuweza kuwaelewesha. Nadhani upande wote kati ya Simba na Yanga wameshaelewa cha kufanya. Yanga wameambiwa namba yao inawabeba moja kwa moja, na pia Simba namba yao kuna jambo la kufanya ili waweze kuungana na Yanga. Wachezaji baadhi au washabiki baadhi waungane na Yanga na wavae nguo za Yanga ili waweze kufanikiwa. Kwa kusema hayo, tutasema asante sana mtabiri mkuu, tulikuja kwa ajili ya kufuatilia hayo ili Watanzania waweze kujua hizi namba, kwa sababu uliahidi utakuja kwa ajili ya kuchora.
Basi asanteni sana.
Asante.
Lakini nakwambieni hapo mechi kama itachezwa ichezwe tu, au sio bana?
Sawa.
Sisi wote tunataka yoyote ashinde tu, au sio bana?
Ashinde. Maana zote ni
Itakavyokuwa bana, zote ni timu zetu. Lakini kama ninavyokuambieni, kutokana na namba Yanga hapo ana nguvu. Sawa bana?
Sawa.
Yanga na nini? Ana nguvu.
Ana nguvu.
Baada ya kusema wasema asanteni sana na karibuni sana tena siku nyingine.
Asante sana.
Asanteni.